Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, enyi wapenzi wa Qur'ani, nukta ya kwanza ni wahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wale ambao wenye kukumbuka athari ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ambao watakuwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika maisha ya dunia, lakini pia hata katika maisha ya akhera. Walillahi alhamdu. Ewe ndugu yangu, katika wakati huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutujalia mimi na wewe kuweza kuhudhuria katika sehemu iliyokuwa tukufu sana, si nyingine isipokuwa ni msikitini. Ni jambo kubwa katika mambo makubwa sana, ni jambo la kheri katika mambo ya kheri sana. Leo Mwenyezi Mungu amekujalia ukiwa una akili yako, ukiwa unatembea mwenyewe, umekuja msikitini. Lakini laiti kama tukitazama nyuma, na mimi niliyosimama hapa nimeanza kustuka, nikitazama nyuma naona pale kuna janaiz, kuna mwenzetu amewekwa pale, maanake watu leo walimbeba. Maanake kama wamembeba, maana yake hana kauli tena mwenzetu, ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yetu tayari ameshamaliza katika maisha haya ambayo mimi na wewe tupo hivi sasa. Kwa akili iliyokuwa nzuri sana, ndugu yangu, tutege vizuri kabisa masikio yetu ili tuweze kuelekezana kile ambacho kilichokuwa kizuri. Hakuna kizuri isipokuwa kama Al-Qur'ani Karim, kama maelezo ambayo ametoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakika zangu hizi ninazokusudia nyie na ndugu zangu kusema, na kusudia kusema kwa nini mwezi huu? Kwa nini mwezi huu? Inawezekana ukajiuliza sana, kwa nini imekuwa ni mwezi huu? Akili nzuri ni ile ambayo mara nyingi huwa inafikiri uzuri. Namna gani anafikiria mwanadamu yule ambaye aliyeumbwa katika ardhi, lakini namna gani anafikiria yule Muislamu ambaye ana Qur'ani lakini pia anaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiyo mtu aliyekuwa sahihi sana katika ulimwengu wa dunia hii, yule ambaye ana Qur'ani lakini pia anaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atajiuliza kwa nini mwezi huu? Nitatoa mfano uliokuwa hai, sote ni mashahidi katika nukta ambayo niliyoiacha katika hutuba ile, ndio leo nakuja kuitilia nyama nukta ile ile. Inawezekana mimi na wewe leo tulipokuwa tunasema na kuendelea kusema kwamba bwana, tuko katika mwezi wa Januari, mwezi wa njaa kali, lakini pia hata jua limekuwa kali sana, yaani joto limekuwa lina dhiki kwa kiasi kikubwa sana, kwamba kila mmoja leo hii analalamika hali imekuwa ngumu sana. Januari bwana ni ngumu kupita maelezo, yaani mna mambo kadha wa kadha. Inafikia wakati mtu anashindwa kumsaidia mwenzie, anamwambia kwa kuwa yupo katika mwezi wa Januari, mwezi wa njaa kali, mwezi ambao uliokuwa mgumu. Ewe ndugu yangu, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka nikuzindue katika hili. Inawezekana ulikuwa upo katika usingizi, Usingizi ambao ni mzito kupita maelezo. Ndugu yetu, ule usingizi ambao uliomkumba atakuja kuinuka muda sio mrefu tukimweka katika ardhi. Lakini shida iliyokuwa mimi na wewe ambao tupo tunatembea ili hali tumelala, yani sisi tunatembea lakini tunatembea tukiwa tupo katika kiza kinene ambacho cha usingizi mkubwa wa hali ya juu sana. Tunatakiwa tutoke huko turudi katika Qur'ani, lakini turudi katika utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua shida nini ya kuambizana kila mmoja ya kuwa Januari mambo yamekuwa magumu? Waislamu leo kwa kuwa tumemwacha Mtume na tumeiacha Qur'ani, imefikia wakati tunaweka vikwazo vilivyokuwa vigumu, yani tunayafanya mambo yanakuwa magumu. Inafikia hadi sasa hata kule kusuhubiana kwetu inakuwa ngumu, kule kutazamana pia kunakuwa kugumu kati yetu. Enyi ndugu zanguni, mkumbuke yule ambaye ni miongoni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nukta ambayo alipokuwa akimtazama mwenzie katika hali ambayo iliyokuwa ngumu kupita maelezo, lakini alijiona yeye sio mbora kushinda mwenzie. Watazame wale watu watatu ambao inaelezwa katika hadithi iliyokuwa sahihi sana, kila mmoja alimtolea jicho mwenzie, kila mmoja alimuonea huruma mwenzie. Unajua kwa nini walioneana huruma? Hawakutazama na kufikiria ya kuwa
Hichi ninachokitoa eti nitakuwa nimepunguza katika amali yangu au nitakuwa nimepunguza katika akaunti yangu. Kumbe ndugu yangu utakuwa umeongeza katika akaunti yako ambayo ya akhera. Mwenzetu anatamani atende, lakini hawezi kutenda tena. Anatamani atasadaka, lakini atatoa sadaka leo wapi? Utatoa wakati gani ilhali ushawekwa pale? Kile ndiyo kitanzi cha watu wote. Ukimuona jabari yoyote, ukimuona kiongozi yoyote, ukimuona yule ambaye mkorofi yoyote, lakini akiwekwa katika kitanzi kile huwa ni mwenye kutulia tena, anakuwa hana habari yoyote. Na siku miongoni katika siku, ndugu yangu, utakoshwa wewe ndugu yangu, ukiwa unakoshwa. Subhanal malikul haqqul mubin. Jitazame mwenyewe, watu wanakukosha, ulikuwa unakoga mwenyewe, leo watu wanakukosha. Watazame masahaba hao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mabwana hawa walikuwa hapo katika mapambano ya vita. Vita imeshtadi kwa kiasi kikubwa, lakini vita ikawa imeisha. Moja ya athari iliyowakumba hawa watu, kila mmoja alikuwa amekutwa na jeraha. Sasa walipokutwa na jeraha, wakawa wamekaa pembezoni kidogo, kukawa na chupa ya maji. Ile chupa ya maji, kila mmoja anataka anywe ile chupa ya maji, anampa mwenzie, mwenzie anamwambia a, e bwana, mpe mwenzangu kwa sababu namuona huyu ana hali mbaya kunizidi mimi. Anapewa wa pili, anasema a, huyu watatu anaonekana yeye ndo muda sio mrefu huyu atafika katika hali mbaya. Kila mmoja anamrudishia mwenzie mpira, yani kila mmoja anapiga pasi kwa mwenzie. Shida ya sisi huku Waislamu tuliokuwa tuna roho mbaya, hata kwenye maofisini, makazini, tunatiana dhiki wenyewe kwa wenyewe. Yani tukiwa Waislamu, subhanallah, unaweza ukaona bora ufanye kazi na asiyekuwa Muislamu kuliko kufanya kazi na aliyekuwa Muislamu. Anaweza akawa Muislamu wenzio, lakini ndo akaenda kuchongea kwa bosi. Watazame masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa wanaonyesha mfano wa kuigwa kwa kiasi kikubwa sana katika ulimwengu wetu tuliokuwa nao. Kila mmoja anampa mwenzie, mwenzie anasema a, kunywa wewe kwanza. Kila mmoja anampa mwenzie, mwisho wa siku maji yale wote hawakunywa, na wote ilikuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wote wanakufa hawajanywa maji. Mapenzi yao ya hali ya juu walionyeshana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini mwezi huu? Hili ndio swali langu. Yani kwa nini mwezi huu kama Waislamu, yani ifikie wakati kila mambo nasi tuseme mambo hayakwendi? Lakini swali langu dogo nitakalokuuliza ewe ndugu yangu, wakati unalalamika na kusema kwa nini hayaendi, lakini leo hii watoto wanakwenda shule, watoto wanakula na maisha mengine yanaendelea. Unashindwa kubawabu katika akili yako kwamba nani anayekupa riziki, kwamba nani anayefungua milango? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndo aliyekuweka katika ardhi. Yeye ndo anajua kwamba wewe katika mwaka huu, katika mwaka gani riziki yako iko katika mfumo gani. Lakini ukileta ususuavu, ukileta roho mbaya na roho ngumu ya kuwa unanyima, unakuwa na mkono wa birika. Yani wewe wanakuja watu wanakwambia jambo la kheri, wewe unalikataa.
Yani wewe kama hauna mpango, yani kama hauna fikra na jambo hilo la kheri, unaambia bwana, hata kama nitatoa ngoja nitoe kidogo. Subhanallah. Enyi ndugu zangu nyie Waislamu, enyi ndugu zangu nyie Waislamu, enyi ndugu zangu nyie Waislamu, ittaqillah, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillah, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Nitatoa mfano uliokuwa hai kabisa. Tupo katika ulimwengu wa dunia hii, mimi na nyie sote tunashuhudia, tunayaona mambo yanavyokwenda. Haikuwa siku mbali, inawezekana ilikuwa ni mwishoni mwishoni tu wa kumaliza huo mwaka. Inawezekana mfano huu ukawa sio mfano mzuri, lakini ndio mfano mzuri ili tupate funzo hapa la kujifunza. Yule ambaye aliyesimama na ni kiongozi wa chama fulani, lakini alisimama katika eneo lake miongoni katika maeneo ya ibada, ukatafuta mchango mpaka anamaliza pale milioni 800 na kama na 17, milioni 817, na inaendelea. Wanajenga nyumba ambao wanaitakidi ni nyumba ya Mungu. Hilo jambo limefanyika kwa muda wa siku moja na kwa masaa kadhaa limetekelezeka hilo jambo. Sisi hapa inawezekana mpaka kiyama. Inna lillahi. Shida nini? Kwa nini mwezi huu? Hii ndio swali langu, kwa nini mwezi huu? Ikiwa utajiuliza kwa nini mwezi huu, utakuwa ni mwenye akili salama kabisa, na ndio utarudi kuitazama Qur'ani na utamtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwezi huu ndugu yangu, kama ulikuwa hujui, leo hii tupo katika mwezi wa Rajab. Yani kama ulikuwa ulijui hilo, tupo katika mwezi wa Rajab. Ikiwa unasema upo kwenye Januari yenye njaa kali, Januari yenye mipango migumu, tupo katika mwezi wa Rajab. Na mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu katika miezi iliyokuwa mitukufu, lakini achilia mbali kuwa ni mwezi mtukufu, ndiyo mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah tabaraka wa taala, na Allah alivyokuwa fundi katika kuupamba na kuuweka uzuri, akaufanya kuwa uko peke yake. Alafu una harfi tatu tu. Tazama utamu wenyewe, una harfi tatu tu wa mwezi wa Rajab. Allah miezi mingine yote yameifanya kuwa inafuatana, lakini mwezi wa Rajab uko peke yake. Kwa nini Allah anafanya hivi? Na kwa nini Allah anatuletea hili? Kwa nini mwezi huu? Yaani kwa nini mwezi huu ukawa ni mwezi mtukufu na kwa nini ukawa uko peke yake? Hili ndio swali langu, nahitaji wewe katika akili yako uzinduke. Yaani akili yako ifunguke. Kwa nini imekuwa hivyo? Yaani Mwenyezi Mungu alivyopanga katika kupanga akaweka hivi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miezi hii mitukufu, hususan mwezi wa Rajab, walikatazwa watu kupigana, walikatazwa watu kufanya dhulma, walikatazwa watu kufanya machafu na ubaya na roho mbaya. Haya masala ya kuambiana Januari njaa kali, maana yake ni roho mbaya. Tumekatazwa hili. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa kheri, ni mwezi wa baraka, ni mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndio mwezi ambao Mtume alikuwa akijiandaa uzuri, kwa sababu mwezi wa Rajab maana yake ni Shaabani, Shaabani ni Ramadhani. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-aliyyil azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal fadli wal kamali, wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mukhtar sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah, inna lilmuttaqina mafaza. Niwahusie ndugu zangu pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kufanikiwa ni kurudi katika nukta ya Qur'ani, lakini pia kurudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wataalamu wanatueleza ya kuwa mwezi wa Rajab ndio mwezi ambao yule ambaye mwenye akili salama, Yule ambaye aliyetoka alipotoka akaingia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wakati wa kusafisha shamba lake. Safisha shamba lako vizuri kabisa, lisafishe shamba lako. Unasafisha vipi shamba lako? Hili ndo swali langu. Unasafisha vipi shamba lako? Shamba ni wewe mwenyewe, shamba si mtu mwingine, shamba ni mimi na wewe. Tusafishe mashamba yetu. Ndio mmoja katika mmoja akasema mwezi wa Rajab kazi yake nini? Litathhiri albadan, kutaharisha mwili, kutaharisha kiwiliwili. Unakitaharisha kiwiliwili chako, kwa maana ya mwili wako unautaharisha, unakuwa msafi. Hakuna kitu kitamu kama kuutaharisha mwili. Taharisha mwili wako ndugu yangu. Kama mwili wako una uchafu hivi sasa ndio unatakiwa kujitaharisha. Ikiwa unaitazama kanzu yako ilivyokuwa nzuri, ilivyokuwa imenawiri, walillahi alhamdu, hivyo hivyo basi kiwiliwili chako kinatakiwa kitaharike, kwa sababu upo katika mwezi wa Rajab. Ni mwezi mtukufu katika miezi iliyokuwa mitukufu. Ewe ndugu yangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya mwezi ambao alisifika akifanya mambo mazuri yaliyokuwa ya kheri ni katika mwezi wa Rajab. Lakini hakuna mwezi uliosifika kwa masahaba kujipinda sana katika kheri kama mwezi wa Rajab. Hivi unajua nini siri yake? Moja ya siri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaieleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Katika Surat Al-Hajj Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Yoyote yule ambaye mwenye kutukuza, mwenye kuadhimisha sha'air Allah, alama za Allah Tabaraka wa Ta'ala, fa innaha min taqwa alqulub, hakika hilo ni katika jambo la ucha Mungu sana, tena taqwa alqulub. Wallahi unautengeneza moyo wako, lakini kabla hujautengeneza moyo, kwanza unatakiwa ukitaharishe kiwiliwili chako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na maelezo haya yaliyokuwa ndani ya Al-Qur'an Karim, Mtume alipata kuzinduka na kujua la, kumbe miongoni katika alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwezi wa Rajab. Ikiwa Rajab ni mwezi mtukufu ambao ulioitwa Mudhar, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ameuta Rajab Mudhar, uliokuwa peke yake. Kwa nini umekuwa peke yake ewe Muislamu? Kwa nini mwezi wa Rajab umefanywa huo ni mwezi hasa, uko umetupwa kule, alafu mingine ikafuatana, alafu ndio ukaja mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maana yake mwezi wa Shaabani ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah. Unalipi kwa Allah? Kwa nini mwezi huu? Hili ndio swali langu. Kwa nini mwezi huu ukawa ni mwezi mtukufu, lakini kwa nini leo hii Januari yako unasema ngumu? Hili ndio swali langu katika maswali ambayo unahitaji ufikiri kwa umakini sana kama Muislamu. Ufikiri kwa umakini ukiwa kama mpenzi wa Qur'ani na mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa nini yani? Ukiliuliza hilo katika akili yako utarudi kumtazama uzuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa mwezi huu wa Rajab ndio mwezi kwa yule ambaye mwenye kupenda kufunga, ahlan wa sahlan, funga ndugu yangu. Na leo hii tupo katika siku ya kwanza ambayo ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi uliokuwa mtukufu. Lakini inawezekana ndugu yangu, kwa kuwa ulikuwa ulijui hili ndio unalijua hivi sasa, inawezekana usiku wa jana, wa Ijumaa wewe haukusimama kusema na Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ni usiku bora katika mausiku yaliyokuwa bora sana. Ni usiku wa kwanza wa Ijumaa katika mwezi wa Rajab, lakini ndio ambao usiku wake Allah subhanahu wa ta'ala hufungua milango na kuwaambia malaika, wako wapi waja wangu wenye dhiki na taabu, waniombe nipate kuwapa. Wewe ndio umelala unakoroma. Subhanallah. Hata useme hali ngumu, hata useme Januari ina njaa kali, kwa sababu ulichowekewa hutaki kufata. Waliowekewa wamefuata utaratibu, ndio maana wamefanikiwa.
Wallahi niwaambieni ndugu zanguni, riziki mpangaji ni Allah na mtoaji riziki ni Allah, lakini je, umejikurubisha kwa Allah? Shida iko hapa. Ukaribu wako na Mola wako ukoje? Ukaribu wako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala uko baina al-mashriqi wal maghrib, lakini ukaribu wako na dunia yako ndio umeifanya kuwa ya mbele kupita maelezo, unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu jiulize ndugu yangu, toka Ramadhani iliyoondoka, toka mwezi wa Rajabu uliondoka, ulisimama qiyamu laili ukasema na Allah? Subhanallah, umelifikiria hilo? Lakini hebu niwaambie ndugu zangu, jambo dogo lililokuwa tamu sana kupita maelezo. Hivi jiulize wewe kama Muislamu, mpaka hivi sasa kiwango ambacho ulichokitoa, imma cha mali yako, imma cha pesa yako uliyokuwa nayo, kinalingana na kile kiwango ambacho ulichokitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hili ndo swali. Kwa nini swali langu hili? Mwenzetu yule pale aliyekuwa pale, inawezekana ameacha majumba, inawezekana ameacha akaunti inasoma vizuri kabisa, lakini ndio mpango umekwisha. Anaondoka yeye kama yeye, na wewe utaondoka wewe kama wewe. Mwezi wa Rajab ndiyo mwezi huu. Ndiyo maana nikasema kwa nini mwezi huu? Mwezi huu inahitajika tufanye maandalizi ya Shaabani pamoja na Ramadhani. Lakini hebu niwaambie ndugu zangu, leo nipo katika msikiti huu, Allah amenibarikia kwa uwezo wake na utukufu wake. Lakini niwaambie enyi ndugu zangu Waislamu mliokuwa mmehudhuria katika Ijumaa hii ya leo, na mfano niliyoutoa, mfano ambao wa watu ambao wapo kwenye dunia yetu hii ya leo tuliyokuwa nayo, siku moja masaa 24 zimepatikaniwa milioni 817. Maana yake inawezekana mpaka wakati wa jioni walikuwa wamepata B moja. Swali langu dogo sana, na ndio maana nasema kwa nini mwezi huu? Yoyote mwenye kufanya kheri katika mwezi huu Mwenyezi Mungu humlipa maradufu. Kwa sababu gani? Si waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Yani huyu anakuwa ametukuza alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamuachaje? Na ndiyo maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yoyote mwenye kufanya kheri katika mwezi miongoni katika miezi mitukufu, Allah humlipa maradufu. Lakini tazama kinyume chake, ukifanya mabaya na machafu, maana yake pia utalipa ukubwa wa hayo uliyoyafanya. Ndio maana tunaulizana kwa nini mwezi huu? Huu ni mwezi ambao ndugu yangu ni mwezi wa kutengeneza yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Tutengeneze mashamba yetu, na miongoni katika mashamba ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nyumba miongoni katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni nyumba miongoni katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, hebu mimi nanyi tuitazame, mimi na wewe tuitazame. Baada ya kuitazama akili yako itafunguka. Alafu hebu jitazame nyumbani kwako unapoishi, alafu itazame nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu akili yako ndo usafiri. Ikishasafiri utajua ya kuwa ala, wallahi kumbe nina kitu natakiwa nikiandae, kitu ambacho nikikifanya wallahi Mwenyezi Mungu atakuja kunipa malipo makubwa sana kupita maelezo. Na inawezekana usiyaone leo, lakini wallahi yule ndugu yetu hivi sasa anaona, yule ndugu yetu hivi sasa anaona, anatamani atoe sadaka, anaambiwa wapi utaweza kutoa sadaka, huna uwezo wa kutoa. Anatamani atende ya kheri, anaambiwa huna uwezo wa kutenda kheri. Na mimi na wewe kitanzi kile kitatushika, kitanzi kile kitatukamata, wakati ambao utatamani lakini hakuna. Enyi ndugu zanguni, nikiwa nimesimama katika membari hii, membari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, membari hii inatakiwa itoke. Yani membari hii inatakiwa itoke. Ilitolewa katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye aliyekuwa ametengeneza na kumshauri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipokuwa akipanda katika membari, alikuwa akikipandia kigogo ndo akisimama anazungumza na Waislamu. Ikatoka shura mmoja katika wataalamu, mmoja katika masahaba akatengeneza ngazi miongoni katika ngazi, akaitengeneza membari iliyokuwa nzuri, akamwambia Rasulullah, utakuwa unapanda katika membari hii. Mtume aliliwafiki ijapokuwa kigogo kile kililia. Inawezekana hii nayo ikalia, kwa sababu inapandwa na watu wa kheri wanaotaja maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini dunia tuliyokuwa nayo na mambo tuliyokuwa nayo inahitaji twende hivyo. Ukiwa unautazama ule mlango wa aluminium, maana yake madirisha yetu nayo pia yanatakiwa yawe aluminium. Yaani kama nyumbani kwako umeweka madirisha ya aluminium, maana yake katika nyumba ya Allah nayo pia tunatakiwa tuweke madirisha ya aluminium. Ifikie wakati msikiti wetu kama unavyonawiri, maana yake upakwe rangi yenye kupendeza. Lakini membari hii tuondoe, tuweke membari iliyokuwa nzuri, membari yenye kuonyesha hadhi. Ndiyo Uislamu na ndiyo utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani Uislamu ukawa ni uchafu uchafu, haiwezekani Uislamu ukawa ni udhalili udhalili. Hakuna kitu kama hicho. Mtume amekataza masala haya, na ndiyo maana moja katika jambo ninalolisema, kwa nini mwezi huu, yani imefikia wakati watu wakiambizana mwezi huu wa Januari kwamba ni mwezi wa njaa tu, ni mwezi wa watu kuto kusaidiana Waislamu. Ndugu zangu, mbona upande wa pili wametoa milioni 800 muda mchache, sisi tunashindwaje? Matajiri wakubwa ni Waislamu, wafanyabiashara wakubwa ni Waislamu katika nchi hii, na watenda kheri ni Waislamu. Tunakwama wapi? Tunafeli wapi? Na mwezi wa Rajab ndiye huu. Ukitaka kuchuma maana yake ndiyo chuma hapa. Ifikie wakati wallahi, tukipatazama msikitini kwetu, kila mmoja ana hamu ya kuwahi msikitini. Wewe uone mahala pakiwa pachafu, mahala pakiwa pagumu, unatamani hata usihudhurie. Lakini mahala pakiwa pasafi, pana utulivu, subhanallah, we mwenyewe unaona raha. Na ndiyo Uislamu na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi hivyo. Mtazame Mtume siku kama leo ya Ijumaa, Mtume alikuwa na mavazi special, Mtume alikuwa na vitu special, anapendeza. Ndio maana tumeambiwa ni sunna, ndugu zangu, ifike wakati Ijumaa kuwe na aludi, msikiti unukie, uchafu uchafu uondoke. Hili sio linafanyika kwetu, linafanyika katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Madina unayojua wewe, lakini na katika msikiti wa Makka kuna mtu special kabisa, kazi yake siku kama ya leo ya Ijumaa kufusha udi na mauturi tu, ndani harufu itoke nzuri. Hii ni sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio sunna tu kuongeza wake jamaa. Na hii pia sunna hii, tena hii sunna nzuri sana, kwa sababu watu watakuwa wananukia. Ndugu zanguni, kwa nini mwezi huu? Huu ni mwezi wa Rajab. Mimi niwahusie sana, pamoja na kuhusia nafsi yangu. Ewe ndugu yangu, usije ukasema kesho wala kesho kutwa. Kuna watu humu ndani Mwenyezi Mungu amewabariki, amewajalia. Yawezekana leo au kesho ukaja tu msikitini ukatoa madirisha yote, ukaweka madirisha ya aluminium, na watu wao mpo na mnaweza. Lakini akasema kwani vipi nini, tupige rangi nzuri, tuweke busati zuri. Wallahi kila atakayeingia katika ardhi hii anasema Allahu Akbar. Akiweka sijida pale anasema alhamdulillah. Raha na utamu ulioje wa watu wa kheri kama hawa wanaweza kufanya hayo. Tusije tukawa tunakimbizana tu kule kwenye Simba na Yanga, na huku pia kunahitajika. Isije ikawa unagharamika kununua jezi. Ndo yale yanayotukumba kila siku. Mchango tunaambiwa tutoe, lakini hatushindi. Huku unapata thawabu. Nyie vipi nyie? Nyie Waislamu wa wapi? Kule hata ukitoa tunafungwa tu. Ukweli ndio huo. Lakini huku kaka ufungwi. Yaani huku unapata thawabu kede kede na Mungu anakubarikia. Sasa unataka nini?
Alafu unafanya katika mwezi wa Allah. Lakini inawezekana kuna mtu asubuhi ya leo katia eti kule kwamba eti watu washinde, katoa sadaka kule. We vipi wewe? Akija huku atoi. Hivyo huko timamu. Kwa nini mwezi huu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie mimi na nyie, tuwe ni watu wenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe takwa ya kweli ili tuweze kufanya yale ambayo yaliyokuwa mazuri. La kumalizia ndugu zangu, mwezi huu ni mwezi wa Rajab, ni mwezi wa kufanya yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Ukitenda mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuacha. Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ambayo inawezekana ukastaajabu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkwasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mtendaji. Isije ikawa tukafika kama ndugu yetu tukatamani kutenda alafu hatuwezi kutenda tena. Mwenzetu tutamswalia, lakini ipo siku utaniswalia mimi. Nitatamani nitende tena, lakini huna la kutenda tena. Alafu siri miongoni katika siri, hatujui nani baada ya hapa anafata. Ukisema bado upo upo, ndugu yangu, una mkataba we. Hata wenye mikataba inakufa. Tengeneza mambo ya Allah, Allah atatengeneza yako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم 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 يا رب ندعوك يا رب فاستجب دعانا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا رزاق ارزقنا رزقا حلالا طيبا مبارك. اللهم يا رزاق ارزقنا رزقا حلالا جمالا طيبا مبارك برحمتك وقدوتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك لطيف، بفضلك لطيف. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وأقم الصلاة.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.